Na serikali imezindua warsha kuu ya mbolea ya shilingi bilioni 100 katika eneo la Olkaria, Naivasha, ili kusaidia kuimarisha utoshelezaji wa chakula nchini na kupunguza uagizaji wa mbolea kutoka nje. Rais William Ruto amesema mradi huo wa KenGen na Kaishan Group utazalisha tani 400,000 za mbolea kila mwaka, ukisaidia kudhibiti bei kwa wakulima na ukitumia nguvu za joto ardhi za megawati 165. Mradi huo utapunguza tani 600,000 za hewa ya kaboni na kuunda ajira 2,000 kwa vijana.
With a total investment value of US dollars 800 million, it is projected to generate more than 13 million US dollars, that is 1.7 billion Kenya shillings, in annual profits to KenGen, while opening new frontiers for carbon credit generation and trading under international climate mechanisms.
We hope we work together with the Kenya energy sector to realize our shared vision and blueprint for the future, to utilize Kaishan's innovative modular geothermal power plant technology and Kenya's vast geothermal resources bestowed by God to develop Kenya's green energy and green chemical industry.